Jambo kubwa jingine kwenye sekta ya madini tumelizungumza sana, lakini leo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kisa cha mchimbaji mdogo Bwana Saniniu Laizer ambaye tarehe 24 Juni mwaka huu aliishangaza dunia baada ya kuiuzia serikali madini ya Tanzanite yenye uzito wa kilo 9 na baadaye akapata jiwe la kilo 5 na baadaye akapata jiwe jingine la kilo 6. Kwa hiyo mwanzo kwa lile jiwe la kilo 9 na 5 na serikali ilipoamua kununua Tanzanite amelipwa bilioni 7.74, lakini pale Agosti alipopata juzi hapa Agosti 3 alipopata jiwe la 3 tumenunua madini yake kwa thamani ya bilioni 4 na milioni 800. Kwa Bwana Saniniu ana zaidi ya bilioni 10. Lakini kisa hiki cha Saniniu kinaturudisha nyuma tena. Ni mafanikio ya maono na kiukweli nia njema na kiukweli utekelezaji wa serikali ya awamu ya 5. Ukuta wa Mererani usingejengwa. Nyinyi wote mnafahamu zama za wana Apollo. Huwezi kutoka Mererani na jiwe la bilioni 4-5. Lakini vile vile ni kupitia ujenzi wa ukuta wa Mererani pamekuwa na usalama eneo la Mererani, lakini tumeweka kituo pale pia cha kupima na kuthaminisha madini. Huenda haya madini mzee Saniniu angeenda huko sokoni kwingine angepunjwa bei, angelaliwa bei, lakini amepata bei halisi kwa mujibu wa soko la dunia la siku hizo ambazo alikwenda kuuza madini. Na serikali kwa kipindi hichi chote cha madini haya matatu, mawe matatu tu ya Saniniu, imeshaingiza milioni 881 kama kodi. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo yanatuonyesha Saniniu Laizer ni mfano wa Watanzania wengi ambao wameendelea kunufaika na kufaidika na maboresho ya mifumo na sera katika sekta ya madini.